Na hiyo ni kuua.
Ndio maana afisa mkuu mtendaji wa Police FC yuko hapa hii leo, Bwana Chris Oguso, tuelezee tu kwa kifupi malalamishi ya Shikanda yana uzito. Malalamishi ya Shikanda yanaweza yakasikizwa mahali, manake kivyake anasema kwamba ni makosa kucheza mechi ya leo.
Naam. Naam, mwanzo ni kushukuru kwa mimi kufika hapa katika studio za KTN. Tumekuwa wageni wa kila mara hapa na nafurahia. Na umefanya vizuri kunialika hapa kwa sababu kuweka maneno kinaga ubaga. Na ni makosa mkuu wa klabu kama wa AFC Leopards anayeshipika na tajika Shikanda anaweza kuja katika TV na akaambia watu uongo. Turudi nyuma mwanzo. Hii game imechezwa vizuri kuanzia dakika ya mwanzo hadi dakika ya 60. Kukuwa na shida yote. Alafu vurugu ikatoka dakika ya 60. Kutoka dakika ya mwanzo mpaka 60, mbona game ilikuwa imechezwa vizuri, mashabiki wameingia wametulia, kila mtu Kenya nzima ametune in. All TV stations, Facebook wanaona game nzuri sana. Baadaye game imekatizwa mnamo dakika ya 60. Sisi kama polisi tulikuwa tunaongoza. Sisi hatuwezi kukatiza game ambazo sisi tunaongoza, because we are the upper hand. Sasa baadaye game ilikatizwa na shirikisho wakatuambia kwamba they want to make a decision. Usiku kabla wa make your decision, tuliandika protest letter pia sisi. Tukasema sisi tunapaswa tupewe huu ushindi. Manake sheria ziko wazi, ukikatisha game unafaa tupewe game yetu. Lakini sababu sisi tunatii sheria za shirikisho na sheria za nchi na sisi ni waweka amani, Police FC tulikubali ile decision ilichukuliwa na federation. Na kusema la ukweli, barua ilitumwa usiku kwa kila timu. Na sisi baada ya game ya jana hatukujua ni decision gani itachukuliwa ama hii game itarudiwa siku gani. Sisi kama timu ambao tumejiandaa Police FC, tulikuwa tumesema kwamba timu yetu itakaa kambini hata kama ni wiki moja, hata kama ni wiki mbili, tukingojea hiyo kombe. Because ile kombe sisi nataka tuchukue ni kombe moja tu, FKF Mozzart Bet Cup.
Mozzart Bet Cup.
Because ligi imetutoka na tuna hamu sana na ari ya kutaka kucheza nini? Continental. Sasa hii lazima tuifanyie kila kitu. Na above all, asikubali kushindwa, si mshindani.
Si mshindani. Mengi yamezungumza mwenyekiti wa AFC Leopards. Nikikumbuka nilisikiza pale kwenye edit suite.
Naam.
Kuna baadhi nilinyoa nikaweka kando kwa sababu haileti ladha kwenye TV na kwa sababu ya utu pia, tuna wazazi wanatazama na mengi ambayo siwezi kuzungumza hapa.
Naam. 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 Naam.
Alisema kuna vyumba vya msala, kuna mengi alisema kuhusu kwamba uwanja ni mdogo, mashabiki wao walikuwa kwenye miti.
Naam. Naam.
Haya ni kweli, manake labda sisi wengine hatujui uga wa Police Sacco.
Jeff, kwa saizi tuwaonee shirikisho huruma. Maanake viwanja vyote vyenye hadhi nzuri nchini Kenya vimefungwa kwa marekebisho ya maandalizi ya 2027 AFCON, right? Na uwanja wa Police Sacco kwa sasa hivi ndio uga ambao una surface nzuri sana Kenya. Kuna game imepelekwa Machakos siku nyingine, ilichezwa haikuchezwa? Game mbili zilikuwa live, ziliahirishwa. Kwa sababu gani?
Yeah.
Uwanja mbovu.
Uwanja mbaya.
Sasa huu uwanja wa Police FC ni uwanja mzuri sana, una vyumba vya kujisaidia vizuri both kwenye upande wa kulia na kushoto na VIP. Nafikiri yeye hajachukua nafasi kutembelea uwanja. Na ningemwambia achukue nafasi yake. Na hata hiyo swali singejibu kwa sababu mimi naweza kujibu tu mtu ambaye pia ana uwanja wake. Lakini kwa heshima yako Jeff na kwa Wakenya waelewe, Police FC imeingia, huu ni msimu wa tatu katika ligi na wako na kiwanja chao. AFC Leopards tangu nimezaliwa nilipata ipo. Nimesoma bado ipo. Nimecheza mpira bado ipo. Nimepata kazi bado ipo. Nimerudi katika usimamizi wa mpira, FC bado ipo. Haina kiwanja.
Walipewa kari kadhaa na Moi katika uga wa Kasarani.
Zipo.
Sijui mbona hawajajenga. Yaani wewe unasema kwamba Hadhi yako ni kujibu watu kama Muhoroni wako na uwanja, Zoia na uwanja, Murang'a Silo na uwanja.
Ana uwanja, Nzoia wana uwanja, Murang'a Seal wana uwanja. Hizo timu inaweza ongea Ulinzi au ndaweza kuwajibu, lakini FC utanitia radhi, siwezi wajibu. Na shirikisho mimi nawapongeza kwa kuamini uwanja wetu, manake unapata kwamba hata Gor Mahia wamechezea uga wa Polisi, na niwatolee kofia Gor Mahia, walitii wakacheza na mpira ukaisha salama salimini. I love Gor Mahia because of sportsmanship. Hiyo yenye FC wanaleta na hii porojo ndogo ndogo is not being sportsmanship.
Niruhusu tena kwa mara nyingine, maanake kuna kitu nataka kuweka wazi. Tusikize tena Shikanda kwa mara nyingine, tusikize vizuri tena, maanake kuna kitu nataka kusikiza wazi vizuri, tuelewe kunani.
Naam.
Hebu msikize Shikanda tena.
Tumetumiwa barua na Leagues and Competition Committee baada ya saa 2 usiku, na hiyo ni baada ya sisi kuwauliza mbona polisi wanatuambia tunacheza kesho na wameenda kambini, na sisi tulikuwa nao hapa, wao wakina Ouma hao wana run mpira yetu, wakina Steve, wakina Okaka, wakituambia kwamba watakutana leo wa make decision. Sisi tuka release, tuka disband players wetu, tukawa release, tukawaambia wanakutana Thursday waanze kuprepare for whatever federation wataamua, only to be told at 10 that kuna barua imetumwa tunacheza leo. Tulijaribu kutafuta wachezaji jana na pia tukaambiwa ya kwamba kutakuwa na mkutano leo asubuhi saa 2, hiyo ndio itaamua kama tunacheza leo ama tunacheza kesho. Sasa hapo ndio tuko, na nadhani ni makosa sana, sababu hii mpira ni yetu sote, kuegemea pande moja, na tuko na League and Competition Committee ambayo inaegemea pande moja na inahakikisha kwamba hiyo pande ndio inapewa kila kitu, na hiyo ni kuua.
Nimemsikiza vizuri, kama sijamuelewa ni kwamba wachezaji wake walikuwa washaondoka tayari, hawakuwa wamejipanga kwa mechi hii, maanake walikuwa nasubiri kuzungumziwa na shirikisho la soka nchini Kenya FKF.
Naam. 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 Naam.
Hivi kulikuwa na mapatano gani? Manake tayari mlijua kwamba kuna mechi, umeacha wachezaji wakaondoka, mbona huko wachezaji wako wakaondoka?
Nimesema hapo awali kwamba baada ya mechi imetibuka, huyu Shikanda chairman wa FC na chairman wangu Nyale Munga jenerali walikutana na shirikisho pale kiwanjani, wakasema kwamba shirikisho inaenda kukaa ku make a decision, manake hatuna muda, manake by 30th June inafaa tutume majina ya wawakilishi wa nchi ya Kenya katika CAF. So watu wametoka pale wakijua wazi shirikisho enda ku make a decision. Si kama polisi tusema vipi, hata kama itachukua wiki moja, lazima tuweke timu yetu kambini, hatuwa release kwenda nyumbani.
Hiyo ni gharama nyingine.
We better go for that gharama nyingine, lakini tubaki kambini tusubiri ujumbe wa shirikisho. Kama itakuwa ni siku nyingine, tutavunja kambi yetu leo asubuhi.
Kwa hivyo ingemaanisha kwamba nyinyi kama FKF ingesema vinginevyo, mngevunja kambi yenu mwambie waende.
Kambi leo asubuhi, leo asubuhi
Hasara ni kwenu, lakini
hapo sasa, maana sisi tumejiandaa na tunataka tuchukue hili kombe. Kama Shikanda alikuwa hajajiandaa, maanake ukija katika knockout competition you must have an extra budget, ambapo hii extra budget si upewi na mdhamini wowote. Sisi tuko nayo tayari, tuna marafiki wazuri wamekuja wametusaidia, na tulikuwa na extra budget. Tukasema let us go hasara, lakini tupate mambo vizuri asubuhi, kwa sababu mechi imeisha usiku. Utaenda peleka wachezaji wapo usiku, hata inaitwaje, kwa usalama wao sio bora sana. So tukasema tutabaki kambini mpaka asubuhi.
Wow. Kenya Police imekuwa kwenye msururu huu, msimu wa pili huu mnaingia.
Naam. Naam.
Kwanza mlijaribu mkamaliza nafasi ya 10, ya pili mmejaribu sasa hivi licha ya kupoteza dhidi ya AFC Leopards kwenye mechi ya ligi kuu ambayo kidogo iliwaponza, mnafaa kumaliza nafasi ya pili na bado mna hiyo nafasi ya kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya soka nchini Kenya.
Naam. Naam. Naam.
Hii hatua mmepiga, hii safari ambayo mmesafiri na hii timu, mnafaa kuwa mabingwa, lakini msimu ujao labda mnajipanga.
Kweli. Kweli.
Hii safari imekuwaje, na labda msimu ujao mnapanga kufanya nini kuhakikisha kwamba mnaanza kushinda tangu mwanzo na mnaongoza tangu mwanzo?
Kusema la ukweli, tumeanza msimu vibaya, wrong footing wazungu wanasema. Maana yake tumeanza na kupoteza na timu ambazo zilikuwa hafifu, na ukipoteza mwanzo wa msimu ku catch up na timu nyingine inakuwa vigumu sana.
Lakini vizuri tukachukua jukumu ya haraka kubadilisha coach, tukaleta coach mwingine mzungu ambaye tulikuwa na imani kuwa atatusukuma pale juu, lakini tukapata bado haijaingiana maneno vizuri, so tukamtoa yule alikuwa number 2 kama deputy coach Salim, tukampa jukumu. Na Salim alipochukua usukani amepeleka Polisi kwa utaratibu polepole, na ningependa kumshukuru Salim kwa sababu ni mzazi, analeta wachezaji kwa karibu, hamna vitina katika playing unit, na akaweza kujenga a form up ambayo imefanya sisi tumeisukuma ligi polepole hadi tumepoteza game ya kwanza tukiwa na AFC. Kwa bahati mbaya tu golikipa wetu amefanya maziara na tukafungwa. Pia tumekuja Tusker pia tukafungwa, lakini kwa jumla timu nzuri, timu imenoga vizuri, na kwa saa hii nimeongea na wao leo baada ya mechi leo na FC, nikawaambia lazima tufanye bidii mechi zilizosalia tatu tuweze kuzipokea ili tupokee namba 2 kutoka NSL the last one season, na tumekuja ligi kuu taifa na tunapigania pale juu. Ni jambo la kujivunia sana.
Ni jambo la kujivunia sana, maanake kuna timu nyingi zinakuja. Shabana amekuja, Murang'a Seal amekuja, bado anapambana.
Wako kule chini
Shabana anapambana kutushia daraja, tunawaombea imani pia.
na pia ni washukuru bodi langu, Board of Trustee na mwenyekiti wangu Nyale Munga.
Yale Munga jenerali mwenyewe,
Sisi tumeenda, watu wasema tuna saini wakongwe, kapteni wangu Musa Muhammad, kina Muguna, lakini hapo sasa ukiangalia ustadi ambao wameleta katika timu ya Police FC ni timu ya kitaifa.
lakini wanafunga mabao.
Hata kuna fan mmoja wa FC amewafokea viongozi wa FC, anawaambia waziwazi kwamba wacheni haya maneno mnafanya, wachieni Police FC, they are ready for Continental. Huyo ni shabiki wa FC, sio mimi ama wa polisi, because Kenyans can see kwamba Polisi is ready for Continental. So ningewahimiza timu yangu, kocha wangu, management yetu ya Police FC tuendelee hivyo hivyo. Kitu kingine kimetupatia nguzo ya kuendelea, we pay salaries. Hatuna deni ya mchezaji wowote, hakuna.
Hakuna mchezaji kufungiwa nyumba.
Tunalipa winning allowance, hatuna sisi deni, na tuna timu mbili ya wanadada na wanaume, na zote mimi nalipa kama CEO, sina deni.
Naume.
Sasa hivi nikimaliza na show sasa hivi naenda kulipa winning allowance ya wasichana, maanake nimetoka nje US jana, nimefika leo, kwanza na show naenda kuwalipa winning allowance yao. Wameshinda juzi Zetech 6 goals to 1. Hakuna timu ya wanadada Kenya inalipa winning allowance ama mshahara, ni hii ya polisi. Sasa si polisi tumejikakamua sana, na unapata wadhamini wetu Betika, tuwatolee kofia, wametusukuma sana, na tuna marafiki wengi. Tuna 748 ndege ile inatusupport, tuna DTB Bank wako na sisi juu.
Ndio timu tu hapa Kenya ikisafiri kwenda Kisumu inatumia ndege, kina Mombasa inatumia ndege.
Naam, itumia ndege, itumia ndege,
Yaani kungekuwa na airstrip pale Murang'a bado tungekuwa tunatumia ndege.
tungeshuka na ndege. Na unapata wadhamini wengine bado wanakuja wengi, maana yake sisi integrity yetu iko juu. Mambo ya kula hela za wachezaji hatuli.
Hamna.
Mimi ndio mwenye sahihi ya account na sina haja ya kula tanduru ya mtu. Zile vitabu vinavyoangalia kagulio zinapata ziko sambamba. So wadhamini wanatamaa na kuzihusisha na Police FC. Juzi tu National Bank of Kenya imekuja iko na sisi, imetupatia kitita cha milioni 1.5. Nani amepewa na National Bank? Hamuna.
Hamna.
Police FC. Kuna wengine sitaki kuwataja hapa, lakini wadhamini kama wanne watano wanakuja tena kwa udi na uvumba.
Wapo njiani kwa sababu ya kuaminika, kwa sababu ya kufanya mambo sawa.
Kuaminika, integrity, yani wazi, hakuna kufichana. Sasa hivi pesa zikitoka, naambia wachezaji wangu tumepewa kitita fulani, hichi kitafanya hiki, hiki kitafanya hiki, hii ni yenyu mkagawane, na wanaridhika. Na pia sisi wenyewe kama viongozi tumetoa pesa zetu kibinafsi. Kama mwenyekiti wangu Nyale Munga juzi amewaagiza amewapatia wasichana wangu kwamba wakishinda kila goli shilingi 50, wakafunga mabao 6, imebidi atoe kitita cha 300,000 kwa mfuko yake mwenyewe au kutoka kwa marafiki zake, akawapatia wanadada kila goli.
50,000 kila goli,
Wanaume alikuwa amesema 100,000 kila goli, kwa bahati mbaya wakafunga moja, wamepata laki yao moja.
wakafunga moja, lakini bado hiyo laki ni nzuri, pesa nzuri.
Ya, sasa hii ndio motisha tunaweza kuwapatia kando na mishahara na winning allowance.
Vitu ambazo havifanyiki katika vilabu zingine.
Vitu vingine vinatoka kwenye mifuko yenu, si lazima itoke kwenye zile accounts.
Exactly. Sio lazima amna. Mimi sio najitegemea, nakuja na support club. Chairman pia, chairman kama bishop wetu, mzee Malkit, mzee mzima, mzee wa nguvu, anatembea kwa marafiki akitafuta pesa, akizipata hali anazileta anapatia timu yetu.
Safi.
Naam.
Afisa mkuu mtendaji wa Police FC amezungumzia Police FC. Sasa hivi tunakuja kuzungumzia Police Bullets kwenye awamu ya pili ya kipindi hiki, manake hao ndio mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Kenya wanawake, baada ya Vihiga kutoka sare na kuchemsha kwelikweli.
Wadada.
Police Bullets ndio mabingwa. Usiende mbali.